Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pia umezungumza kumwombea kura. Hii unazungumziaje miaka yake mitano mpaka leo hii 2020?
Swali zuri, kabla sijaenda huko moja kwa moja, lakini niseme tu kwamba kweli kama ulivyosema, haya ni majimbo pacha. Sisi na Mlimba, sisi na Ulanga, sisi na Malinyi, sisi na Kilombero ni kama majimbo pacha ambao tumetengenezwa tuna maji ya mto Kilombero na daraja la Rais Magufuli. Katika miaka mitano ya Rais Magufuli, kwanza ukumbuke Rais Magufuli amepewa ilani ya uchaguzi mwaka 2015, ilani ambayo hakuiandaa yeye, sababu wakati ilani inaandaliwa hakujua kama yeye atakuwa mgombea, lakini ameitekeleza kwa zaidi ya 90%, 80 to 90. Hiyo ni ishara tosha kwamba rais huyu ni rais wa maajabu sana. Na ndio maana anawaambia watu kila siku kwamba ila ilani ya 2020-25 ameiandaa yeye, kwa tuna uhakika atatekeleza zaidi ya 98%. Mmekuja mmevuka kwenye daraja la Magufuli ambalo limepewa jina lake kutokana na kitu kikubwa alichokifanya. Daraja hili limeahidiwa mwaka 1972 na Mwalimu Nyerere. Limekuja kujengwa akiwa waziri na amekamilisha akiwa rais wa nchi. Hapa watu kulikuwa kuna pantoni, watu walikuwa wanakufa. Sasa hivi watu wanaenda kupiga picha za harusi kwenye daraja. Barabara yetu ya Ifakara kwenda Kidatu ambayo inatuunganisha na Mikumi ni barabara ambayo rais kaiahidi, haiko ndani ya ilani, ameitekeleza. Kwa hiyo sisi kwenye Kilombero na wilaya hii ya Morogoro ambayo sasa hivi mkoa wa Morogoro ni ghala la chakula, ni tuna faraja kubwa ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Ilani ya uchaguzi 2020-25 Rais ameahidi barabara ya lami kwenda Ulanga kwa Salim, kwenda Malinyi kwa Antipas ambako inapita mpaka Songea. Kuna barabara inatoka Ifakara inaenda Mlimba, Njombe boda, kilomita 125. Kwa vyovyote vile ni mambo makubwa Rais ameyafanya. Jana amezungumza Dar es Salaam, amesema vitu vikubwa Dar es Salaam vya kuondoa foleni Dar es Salaam. Kwa hiyo Watanzania kama tunafikiri, kama ambavyo viongozi kadhaa wamesema, huyu ni rais wa kushikamana naye, kumpa heshima ya kura. Mimi aliniteua kuwa dasi kwenye wilaya ambayo 2015 nilipata kura chache. Ingekuwa rais mwenye visasi asingefanya maendeleo pale, asingepeleka 1.8 bilioni kujenga hospitali ya wilaya. Rombo ni wilaya kongwe, ilikuwa na hospitali za taasisi za dini, haina hospitali ya serikali. Wamemnyima kura, lakini kapeleka 1.8 bilioni ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Amepeleka milioni 700 karibu kila mwaka za kukarabati barabara. Kuna mradi wa maji mkubwa wa kutoa maji za Tara amepeleka, na mafedha mengi mengi ya miradi amepeleka. Kwa hiyo alifanya hivyo 2015 kuja 2020, ili 2020 kwenda 25 Watanzania waone huyu ni rais wa kushikamana naye, ni rais ambaye habagui watu, lakini lazima tumpe heshima hiyo, kwa sababu najua atatoa asante kubwa kwa kata na majimbo ambayo ataongoza kwa kura. Yeye ni binadamu, lazima tumpe asante na kumpa kura nyingi. Kwanza kipaumbele sisi tumesoma ilani ya uchaguzi. Mgombea yoyote yule lazima ashikamane na ilani ya uchaguzi. Mtu ambaye anaweza kuahidi mambo makubwa nje ya ilani ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo unaona vitu vingi mimi ninavyoahidi ni vile viko kwenye ilani. Kama hizo barabara ni mavitu makubwa. Kuna mradi wa maji bilioni 9 wa Kiburubutu ambao utatoka maji kwenye mserereko kuleta maji Ifakara mjini kwenye kata 9 zile. Ule mradi rais kasha mkandarasi uko site. Napozungumza na wewe kuna mkandarasi wa barabara iko site, lakini barabara za TARURA zinaanza kuchongwa. Napozungumza na wewe waziri mkuu aliahidi kituo cha afya cha Kibaoni pale kuwezeshwa kwa kituo hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mambo yote haya kwa ujumla, maboresho ya elimu, elimu bila malipo, fedha ambazo zinakuja kila mwezi, na kwenye sekta zote za ujumla za kuwezesha kina mama, kuwezesha vijana, yote kwa ujumla yale ndio mambo ambayo tunasimamia. Unaona mimi sijateuliwa sasa hivi, lakini marafiki zangu wamenisaidia vyombo vya kuchonga barabara, na ukienda Ifakara utaona barabara ambazo tumechonga, marafiki wangu tu kabla sijachaguliwa. Kwa hiyo nauamini kwamba tukipata tiketi tarehe 28 mwezi wa 10, madiwani 19 ya jimbo letu, mbunge na rais, tutafanya mambo makubwa zaidi.
Unamzungumziaje mgombea ubunge kupitia jimbo la Ulanga Salim Alaudin Hasham? Umekuja leo kumpa tafu kwenye kijiji hiki ambacho kipo mpakani kabisa na jimbo lako. Unamzungumziaje maisha yake ya uhalisia na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Salim ni kama ndugu. Mimi nafahamiana na Salim kwa sababu Salim tumesoma wote shule moja ya msingi. Na wakati ule tulikuwa tunataniana naye tunamuita Mwarabu Koko ama Mhindi Koko tukiwa wadogo. Alikaa Ifakara, alisoma Ifakara. Na brother yetu mmoja Jimmy Sati tunafahamiana, ni watu tunaofahamiana. Historia ya maisha yake aliyokulia mpaka sasa hivi kuwa una uwezo aliokuwa nao kusaidia watu barabara, visima vya maji, kabla hajawa mbunge akawasaidia kitu kikubwa sana wana Ulanga. Na ndio maana kwenye mkutano wa hadhara nimewaambia, yani huyu mtu angegombea kwenye jimbo langu mimi ningemwachia, kwa sababu najua kwa uwezo wake angefanya makubwa zaidi. Ni mtu ana uwezo, ni kijana ambaye ana makuu, anasaidia watu, hajawa na kiongozi, je akiwa kiongozi inakuwaje? Na sisi baadhi ya vitu tumemwambia, tukifanikiwa kushinda tunakuwa tunazima magreda, tunaenda kuchonga barabara. Kwa hiyo ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi, ni kijana mzuri, wana Ulanga wanatakiwa kumpa heshima ya kumpa kura nyingi, kwa sababu sidhani kama hata ubunge utamlipa kuliko biashara zake. Ni mtu ambaye ana uwezo tayari.
Kwa hiyo tunaweza kusema ana gari kubwa la kutembelea kabla hata kushinda wabunge wengine, hajawa mbunge. Sasa ni kumpa dhamana watumikie.
Wito wako ni nini kwa wapiga kura ambao wanakwenda kufanya maamuzi tarehe 28 Oktoba, kwenda kufanya maamuzi ya rais, mbunge pamoja na madiwani wote? Wito wako ni nini kwa wananchi, hasa kuipitia chama ambacho wewe sasa unaenda kupambana kupata dola?
Wito wangu mkubwa ni kwamba watu wachague, waache porojo. Tunasema chuya na mchele, watu wachambue. Kuna mambo 2015 yalilalamikiwa na vyama vya upinzani. Madini yetu yanaibiwa, mambo ya kusema kwamba madini yetu yanaenda kwa wageni nje, mambo ya rais kusafiri nje ya nchi kuliko kukaa Tanzania. Kero nyingi walizisema kwamba rais sio mkali, kwenye serikali hakuna nidhamu. Yale yote rais kafanya. Kwani wakimwambia asante rais umefanya, na ubaya gani? Walisema watu huko wamejaa mafisadi, lakini mafisadi wamehamia kwao. Hawa walivyohamia wamesema hawa malaika. Kwa vile vitu ambavyo rais kavifanya kuzuia kwa mfano madini. Sasa kwenye faida ya madini tunapata 50% kwa 50% ya wawekezaji. Amezuia madini yetu kwenda nje ovyo ovyo. Amepambana na corona. Nimewaambia wananchi hapa kwamba rais hata asingefanya chochote kutuelekeza vizuri katika corona, yenyewe ni dawa, ni tiba kwetu. Je, tunajuaje kama Mwenyezi Mungu ataleta janga ijapokuwa aepushe tena? Tunataka kiongozi mwenye busara, mwenye hofu ya Mungu, kutuogofya, kutuvusha salama. Mimi na hotuba na sauti ya Mbowe akisema kumtegemea Mungu kwenye corona hakutusaidii. Ipo kwenye YouTube hotuba hiyo. Lakini rais kasema tumwamini Mungu. Kenya jana wameomba Tanzania tufunge, watumie njia yetu kupambana na corona. Rais kama huyu wakushikamana naye. Ndio maana nawaambia Watanzania, inawezekana umpendi diwani, upendi sura ya mbunge, mimi hapa na kipilipili, unipendi, nichague kwa sababu niko chama cha Magufuli. Na ndio maana mara mwisho tunasema slogan yetu Kilombero, kipilipili hatuchani, kwa sababu wao watu watakwambia hujapasi nguo, watakwambia hujaoga, watakwambia nywele zako mbaya, watakwambia una chogo, watakwambiaje. Jibu lao kwao ni kuambia kipilipili hatuchani na tunapendeza kuliko nyinyi.
Bwana, mkoa wa Morogoro kwenye kumdhamini rais umeonekana umeshika hatamu, yani umekuwa namba moja, umeongoza sana katika zile barua za kumdhamini, yani wanachama waliokuwa wanamdhamini rais kuchukua fomu. Na tunampa zawadi gani sasa? Na katika kampeni zake anakuja kufungia kwenye mkoa wa Morogoro, tumpe zawadi gani?
Zawadi kwanza rais katupa sisi kabla hatujampa yeye. Na wana Morogoro lazima walisikie hilo. Rais alikuwa anapanga mwanzoni kufungua hapa, lakini katupa heshima ya kuja kufunga kampeni. Ni bahati ya kipekee hiyo kukubali. Lakini historia ya mkoa wa Morogoro ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kama rais kutokana na udhamini kuongoza amekubali kuja kufungia kampeni hapa, tukimpa kura nyingi za kutosha, rais ametuletea maendeleo hapa kuliko watu wengine. Bila kusema hili ni ghala la taifa peke yake, project na miradi mingi itakuja hapa. Kwa hiyo kitu pekee cha kumpa rais ni kumpa miradi, kumpa kura nyingi za kutosha, kura zifurike nchi nzima. Itapendeza sana watu wakisema wadhamini walikuwa wengi mkoa wa Morogoro na kura zilikuwa nyingi. Na kwenye kuongoza kura sisi hatuangalii namba, tunaangalia kwa maana namba waliojiandikisha. Inawezekana mkoa wa Dar es Salaam una watu wengi, labda tuseme watu milioni 5 kwa mfano. Sisi tuko milioni 1 mfano. Sisi milioni 1 tukimpa rais kura 980,000. Dar es Salaam mfano wakampa kura milioni 2. Kwa wingi wao wamempa chache, sisi tumempa nyingi.